Na mimi nimpe warning the Minister of Interior, Mr. Kipchumba Murkomen. It is so sad to hear from a caliber of person of your, I mean, your caliber, saying that you will now be installing CCTV cameras across the police stations in Kenya, up to 1,000 of them. Wewe unatupima akili ama namna gani bwana? Kwani Central Police haikuwa na CCTV ama unatuona namna gani? Mbona sasa hivi wewe haukuji ku address issue whereby we are having the illegal gangs in the streets of Nairobi who are countering the peaceful protesters of the country of Kenya? Wewe vile tunaongea pale ambapo imefikia mpaka polisi wanashuti mwandamanaji anauza maski kwa streets, wewe by now ungekuwa umeresign, ndiposa tumshinikize bwana Eliud Lagat aresign. As the case goes on where it's being investigated by the IPOA, Murkomen should pack and go home. We don't care the relationship that is there between him and the President of the Republic of Kenya. My message to the government: stop interfering with the investigations that are being carried out by the Independent Oversight Authority, the IPOA of the Republic of Kenya. When you give someone a job, you leave them to be independent. It is traumatizing to learn that right now we are receiving the news that from the investigative agencies that the mobile phone belonging to one Mr. Samson Talam, who acts as the Central Police OCS Nairobi branch, his phone is being used to solicit funds from Kenyans. That is an indicator that the government is doing anything it can to save DIG Eliud Lagat from the heinous acts and the allegations that are leveled against him. Kama mtu amefanya makosa kama taifa, ndiposa tufike mbali, huyo mtu inafaa ang'olewe mamlakani, tuweke mtu ambaye anaweza akatekeleza wajibu wa Wakenya. Okay, my name is Robert Makokha Wango, the President of the People of Nakuru, Bunge la Mwananchi, the Member of Parliament in waiting, come the year 2027. My message to the government: stop interfering with the investigations that are being carried out by the Independent Oversight Authority, the IPOA of the Republic of Kenya. When you give someone a job, you leave them to be independent. It is traumatizing to learn that right now we are receiving the news that from the investigative agencies that the mobile phone belonging to one Mr. Samson Talam, who acts as the Central Police OCS Nairobi branch, his phone is being used to solicit funds from Kenyans. That is an indicator that the government is doing anything it can to save DIG Eliud Lagat from the heinous acts and the allegations that are leveled against him. Kama mtu amefanya makosa kama taifa, ndiposa tufike mbali, huyo mtu inafaa ang'olewe mamlakani, tuweke mtu ambaye anaweza akatekeleza wajibu wa Wakenya. Na mimi nimpe warning the Minister of Interior, Mr. Kipchumba Murkomen. It is so sad to hear from a caliber of person of your, I mean, your caliber, saying that you will now be installing CCTV cameras across the police stations in Kenya, up to 1,000 of them. Wewe unatupima akili ama namna gani bwana? Kwani Central Police haikuwa na CCTV ama unatuona namna gani? Mbona sasa hivi wewe haukuji ku address issue whereby we are having the illegal gangs in the streets of Nairobi who are countering the peaceful protesters of the country of Kenya? Wewe vile tunaongea pale ambapo imefikia mpaka polisi wanashuti mwandamanaji anauza maski kwa streets, wewe by now ungekuwa umeresign, ndiposa tumshinikize bwana Eliud Lagat aresign. As the case goes on where it's being investigated by the IPOA, Murkomen should pack and go home. We don't care the relationship that is there between him and the President of the Republic of Kenya. After all, Kenyans are more important than a single individual.
in the name of the Minister of Interior and National Coordination. Therefore, Wakenya wenzangu, ni wakati huu tutatumia muda wetu vizuri kung'oa hii serikali mamlakani. Na niwaambie kitu moja, William Ruto kama hamjui, amemaliza option zake. Mpaka Wakalenjin wake, watu wake wamekataa, hawatampigia kura. Sasa nikwambie ya kwamba mambo ambayo inaendelea kama Sakaja kulipa magoons kuja ku terrorize hawa wananchi ambao wanaandamana, ndio yanazidi kabisa kumharibia William Samoei Ruto kura. Na kushikana na Raila Amolo Odinga, option ambayo inasemekana William Ruto amebaki nayo na Raila Amolo Odinga, kwa sababu hawajakutana wakajuana leo. Huyu ni mtu aliwahi kuwa Secretary General wa ODM miaka ile, na wamekuwa pia kwa Pentagon ambayo iliform serikali ya Mwai Kibaki na Raila Amolo Odinga wakisign nusu mkate government. Ruto alikuwa hapo. So chenye kinaenda kutokea 2027, William Ruto, sababu UDA imechafuka kila area, hakuna mwenye atataka kuisupport. Najua wanaenda kufanya huu mpango. William Ruto atavunja hiyo chama yake, waingie ODM. ODM Raila akiwa amepewa kila kitu chenye anataka, wataelewana na William Samoei Ruto atasimama urais katika tikiti ya chama cha ODM ili Wajaluo, Waluhya, Coastal Region, Turkana County and other areas which have been voting for Raila Amolo Odinga, they can now get convinced that if Ruto has joined the battalion that is being led by Right Honorable Raila Amolo Odinga, then it means we have no option but to vote him as the President of the Republic of Kenya. Alternatively, I told you that there is a special plan to scaffold the elections of the opposition leaders who are going to front one of their own. One is to present leaders to purport that they are going to vie for various positions. That is to say, Ndindi Nyoro, David Maraga, Morara Kebaso, and Peter Salasya are going to be sponsored to vie for various elective seats in the name of presidential aspirants. As they do so, they will have reduced the number of the youth who will have voted to remove this illegitimate government. So given that Ruto has power and money, he will have maneuvered in these counties na atapata tu support kwa kiwango fulani. Support ingine ambayo ingeleta goal goal between the opposition and William Samoei Ruto, hiyo kura sasa itanyakuliwa na watu kama Peter Salasya, Morara Kebaso, Ndindi Nyoro na David Maraga. Wacha vile David Maraga anawadanganya ya kwamba yeye ni Gen Z presidential candidate. Mkisii ambaye ako na akili, Wakisii hawezi kuwa wamesimamisha Fred Matiang'i alafu wasimamishe David Maraga pia. Maraga is there to get paid billions of shillings so that he can reduce the South Nyanza region votes. Hiyo voting block itakuwa compromise. By doing so, William Samoei Ruto is likely to occupy the house on the hill, which is State House. So ni nyinyi mfungue macho, mkatae upuzi, au vijana wakikuja kwa ground, kijana asikudanganya atasimama urais mara ya kwanza na miaka 28 na apewe urais. Kijana hawezi kuwa na 30 years for the first time na apewe urais, not in Kenya. Inaweza kuwa ile happen Senegal, lakini Senegal sio Kenya. Kenya ni watu wako na njaa sana. So hawa watu kama wangekuwa serious kama Morara Kebaso na Peter Salasya, MP, senator, MCA, it will work for them. Wakuje tusimame member of parliament, lakini wasidanganye Wakenya ya kwamba eti wanaenda urais. Mimi Robert Makokha siwezi amuka siku ya leo niseme nasimama urais alafu nikapata hiyo urais. Kitu ambacho nitafanya, nitaregister na nitapigiwa kura na Wakenya ambao hawajielewi, pengine wachache sana, sitapata. Itakuwa labda ni kuandikisha historia. So Ndindi Nyoro tunajua mwezi wa 7 ana unveil political party ambayo sponsor wake ni William Samoei Ruto, na yale ambayo nimekuambia ndio aim ya hiyo chama. So Wakenya wenzangu, kaeni macho na mrejeshe in large numbers, na tuhakikisha ya kwamba hawa watu wanaenda nyumbani bure, mtalia dakika ya mwisho. Thank you so much.